Okay. Kwa hiyo hizi cryptocurrency ni digital asset kama ambavyo asset nyingine. Sasa asset nyingine unakuwepo nazo, unaziona, unazishika, unaweza ukazipaka rangi, kama ni kiwanja ukakipalilia, lakini hizi asset zenyewe zinakuwa ndani ya simu yako. Umeona? Na baada ya muda mfupi zinakuwa zinakuletea fedha nyingi. Na kitu cha tatu cha mwisho, hizi cryptocurrency ni token, yani ni token ambapo sasa wewe ukiwa unatumia ile technology au mataifa ya Ulaya yakiwa yanatumia ile technology katika mambo yao mengi, basi ili uweze ukaipata ile teknolojia haupaswi kutumia dola, unapaswa kutumia cryptocurrency. Ndio zenyewe zinaweza zikachanganyikana na hii teknolojia. Nitakupa mfano. Kwa mfano tuseme wewe una gari. Ili uweze ukalitumia gari, ni lazima lile gari liwe na mafuta. Sasa lile gari lenyewe halitumii fedha, halitumii dola, halitumii pound. Umeona? Halitumii hivyo vitu vingine vyote. Ila ili gari lenyewe linatumia mafuta. Umeona? Linatumia mafuta. Na linavyokuwa linatumia mafuta, maana yake ni kwamba wewe unapaswa kwenda kwenye kituo cha mafuta, unawapa fedha. Ukishawapa fedha, wao ndo wanakupa mafuta, na akikupa mafuta ndo unaweka kwenye gari, gari ndio linaenda. Sasa hii teknolojia kubwa ambayo watu ndio wanaita mapinduzi, yani mapinduzi katika teknolojia, mapinduzi katika teknolojia, mapinduzi katika teknolojia, mapinduzi katika teknolojia ni kwamba yale mataifa yote au makampuni yote au makampuni yote ambayo yanakuwa yanatumia hii teknolojia duniani, ili kuweza kuipata ile teknolojia, basi wanapaswa kutumia cryptocurrency. Kama ambavyo kama watu wote wanataka kutumia magari wanavyotumia mafuta, basi na teknolojia zozote zinazohusiana na blockchain zinatumia cryptocurrency, na watu wanaopaswa kutumia kama ambavyo wanaenda kwenye mafuta, vituo vya mafuta, basi na cryptocurrency wanapaswa kuinunua hivyo hivyo ili waweze kuaccess ile teknolojia. Sasa je, mtu kama mimi na wewe tunafiti vipi katika hii blockchain technology, au ni kwa nini wewe ujiengage au usikilize blockchain technology? Kitu cha kwanza, utahitaji fedha ya kidijitali ambapo nitaielezea muda si mrefu, fedha ambayo yenyewe inatumika dunia nzima. Ukiwa na hela ya Kitanzania sasa hivi, ukija Dubai haitumiki. Ukiwa na fedha ya Kikenya ukija Tanzania haitotumika. Fedha ya Kitanzania itatumika Tanzania, fedha ya Kikenya itatumika Kitanzania. Hela pekee ambayo inaweza ikatumika katika sehemu nyingine zote ni dola. Lakini huwezi ukaenda kuna mitaani huko, ukienda Sinza ukawapa dola wakubali. Watakwambia nenda kaibadilishe, kwanza hata hawajui namna ya kuichange. Kwa hiyo ukiwa Tanzania matumizi makubwa ni hela ya Kitanzania, ukiwa Dubai matumizi makubwa ni hela ya Dubai. Sasa isipokuwa labda uende kwenye maduka ya kubadilishia fedha, ndio unawapa hela afu wewe wanakuuzia na wanakuchaji zaidi kwa kupatia ile huduma. Sasa unapokuwa na fedha ya kidijitali, hii ni fedha ya dunia nzima, sio fedha ya Tanzania wala fedha ya Marekani, ila ni fedha ya dunia nzima. Kwa hiyo utachukua fedha ambayo inatumika dunia nzima na utachukua fedha ambayo inapanda thamani ukilinganisha na fedha ambazo hizi ni za kawaida ambazo zinashuka thamani. Na pia wewe una fit in kwa sababu ungependa kuwa na assets.
Kama ambavyo kila mtu anapenda kuwa na nyumba, anapenda kujenga nyumba, wengine wanapenda kuwa na viwanja, basi na hizi cryptocurrency wewe unaweza ukazitumia kama asset na baadaye zikakupa fedha nyingi, nitakuonyesha. Lakini kuna projects nyingine nyingi sana za kwenye blockchain technology, kama blockchain, kama project tunayofanya, ambapo ndio matumizi makubwa ya technology yapo katika teknolojia, basi utahitaji cryptocurrency, ambapo sasa hii cryptocurrency ndio itakuwezesha wewe kuweza kuipata ile technology na kuweza kuifanyia kazi na kujipatia mapato. Kwa hiyo sasa katika hivi vipengele vyote vitatu wewe utaenda kushiriki, na siku ya Alhamisi nitakuonyesha ni namna gani unashiriki. Leo nakupa theory, unapata theory, unaelewa, utauliza maswali, utaenda utafanya research mwenyewe, na ukishamaliza sasa naona mtandao kidogo ulisumbua, lakini nimesharudi tena. Sasa naenda sasa kukuonyesha sasa. Naomba tukiwa tunaenda wote, nime break hivi vitu kidogo kidogo. Sasa naomba tubase katika vitu vitatu. Cryptocurrency ni fedha ya kidijitali, ni asset yenye thamani na pia ni token. Sasa naomba sasa niende nikakuonyeshe ninavyokuwa naongelea hivi vitu, na wewe mwenyewe utakuja utajua kwamba je, ni kitu gani ambacho wewe unapaswa. Ngoja nifunge hivi vitu ili tuweze tukazifanyia kazi. Sasa hapa nimefungua hii website. Mtu yoyote ambaye anahusika na masuala ya cryptocurrency kama ambavyo tunaitumia kama fedha, basi hii website ni lazima utakuwa unaitumia kila siku. Sasa hizi cryptocurrency kama ambavyo zilivyo fedha nyingine, sasa hivi duniani ziko cryptocurrency 10,046. Hii ndio idadi ya cryptocurrency ambayo ipo duniani. Lakini unapokuwa unaenda sehemu ya ku-exchange, masoko ya kuweza kuziuza na kuzinunua, yako masoko 383. Kwa hiyo haya masoko yote yapo, kila mtu anaweza akayapata. Kama ana crypto zake anataka zibadilishe ziwe dola, ziwe pound, ziwe euro, unaweza ukafanya. Na hii cryptocurrency unapokuwa unaiona hapa, sasa hivi hela ambazo zimeingizwa huko ndani, yani kwamba watu wametoa hela katika labda mishahara, labda wametoa hela katika investments nyingine, au kama walikuwa wamesave pesa zao benki wakanunua hizo cryptocurrency, zimeingia huko fedha dola trilioni 1 bilioni 627 milioni 450 laki tatu, laki tatu na 552 dola trilioni trilioni 1.6. Yaani fedha zimetolewa huko kwingine kote zikaingizwa katika cryptocurrency. Hii ni fedha kubwa sana. Jiulize ni kwa nini fedha inaingia huko. Ni kwamba watu wametoa dola wakaziweka wakanunua cryptocurrency. Kwa hiyo cryptocurrency zenye thamani ya dola trilioni 1.6 zimenunuliwa na watu. Na ukiangalia sasa hivi katika siku moja masaa 24 zimefanyika biashara za dola bilioni 200, 200 bilioni, baba bilioni, sio milioni Madagascar, no, baba, B for ball, bilioni 200 transaction zimefanyika. Sasa jiulize ni fedha kiasi gani ambayo imeingia na kutoka. Maanake hapa mzunguko wa fedha ni mkubwa sana. Ndio maana ukiangalia ndani ya masaa 24 dola bilioni 200, sio T shillings, ni dola bilioni 200 Zimeingia. Sasa hapa ni lazima tukiwa tunaongelea cryptocurrency kama fedha ya kidijitali, basi jua ni fedha ambayo ina biashara kubwa sana ambayo iko inaendelea ndani mwake. Na sasa hivi tukiziangalia hizi cryptocurrency ambazo ndo tunaziita fedha za kidijitali, ni kwamba zina bei yake, zina bei yake. Na nataka nionyeshe bei yake. Kwa mfano ukiangalia Bitcoin siku ya leo inauzwa dola 37,551, dola 37,551. Ethereum ambayo ndio ya pili leo inauzwa dola 2,564. Alafu ukija Binance leo inauzwa dola 329 na Cardano leo inauzwa dola 1.54. Hizi ni fedha za kidijitali kama ambavyo ndio fedha nyingine, lakini ukiwa na Bitcoin moja leo unapewa zaidi ya milioni 40, zaidi ya milioni 90 za Kitanzania. Bitcoin moja ukitaka kuichange unapata shilingi milioni 90 za Kitanzania. Na mtawaonyesha madila wa Tanzania leo Bitcoin moja wanaiuza shingapi. Ngoja niwaonyesheni ili muelewe kabisa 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 kwamba hii fedha ya kidijitali leo inauzwa shingapi. Je, Tanzania ipo? Na kama hii Tanzania ipo, basi sasa sisi tupo katika right track. Ngoja niwaonyesheni hapa muweze mkaona tena. Ngoja niende yes, ngoja niwaonyesheni hapa, nitaandika local Bitcoin, local Bitcoin. Aha, ukiangalia hapa nitaenda, je, Tanzania hiyo fedha mimi nikiwa nayo, je, nitaweza kuiuza na kuinunua? Kila nchi ipo hapa, sitachagua Dubai, nitachagua Tanzania. Tanzania hii hapa. Nataka tu mtu mmoja aweze kujiunmute na kuniambia, je, mnaona? Je, mnaona? Ngoja niangalie nani.
Yes.
Muoleka. Eva mnaona local Bitcoin?
Yes, tunaona.
Okay.
Yes, tunaona.
Okay, good. Sasa hapa Muoleka, hii hapo, nilikuwa sija search.
Tunaona.
Hii hapa ni Tanzania. Muoleka, nataka wewe utanisomea. Utanisomea hapa. Hii hapa ni Tanzania hapa. Naomba uniambie huyu jamaa, nisomee hapa.
Sawa sawa.
Huyu jamaa anaitwa nani hapa? Hapa, nisomee hapa. Soma hapa.
Yes.
Hapa napoonyesha hapa.
Seneta sioni.
Hapa nilipoonyesha.
Zoom kidogo bado sisikii.
Malia coins, Malia
Sipaoni vizuri. Mahali ya coin.
Ehe, mali ya coins. Moleka, unaona hiyo mali ya coin?
Yeah. Yes, nimeiona.
Aya, anapokea malipo kwa kutumia yeye, anaziuza na kuzinunua kwa bei gani?
Naiona.
Kwa malipo gani? Hapo unaona nini hapa? Hapa na
milioni 96.
Kwa dola huku milioni 96
hapa. Hapa angalia malipo ambapo mnaweza mkabadilishana hii fedha.
kwa kutumia M-Pesa na Tigo Pesa.
Soma hapa nilipozungushia hapa. Hapa hivi.
Ni M-Pesa na Tigo Pesa.
Kwa hiyo yani huyu ni dila yuko Tanzania, ana hiyo fedha ya kidijitali hiyo. Wewe ni milioni ngapi hapa soma?
Milioni 96 na 802.
Laki ngapi?
Milioni 96 laki nane elfu mbili
Milioni 99 laki ngapi? 471.
802,471.
Ehe.
Yes.
Aya, huyu hapa yeye anaiuza shilingi ngapi huyu? Soma huyu hapa.
Anayefuatia anaitwa Dunia Coin, Dunia Coin.
Soma jina hili. Anafanya kwa kutumia njia gani?
M-Pesa Tanzania Vodacom.
Anaiuza shilingi ngapi yeye?
Anauza milioni 97 laki nne na elfu ishirini na tano na mia tisa ishirini na saba.
Aya, huyu hapa anauza bei gani? Soma, utaenda kuwafundisha watu na wewe, soma hiyo.
Huyu anauza milioni, huyu anauza milioni 98 laki nne elfu sabini na nne na mia tano kumi na nne.
Aya, je huyu?
Huyu anauza 105,602,696.
Anaitwa nani hapa? Soma hili jina, anaitwa nani?
Anaitwa Jordan Mwinuka.
Ehe. Kwa hiyo wewe ukiwa na Bitcoin moja au nusu Bitcoin au ngapi, ni shilingi milioni 105. Nimewatoa wapi?
Yeah.
Ina maana mimi niko hapa naweza nikamtumia hiyo hela akaniwekea mimi kwenye akaunti ya benki, au tukasema tukutane Mlimani City akiwa na briefcase la hela, tukaenda tukaziweka benki na mimi nikampatia Bitcoin yangu. Kwa hiyo Bitcoin au ninapoongelea Bitcoin ninaongelea cryptocurrency nyingine, unaweza ukaibadilisha kokote, na hapo nimewaonyesha jinsi ambavyo ukiwepo nayo leo unaweza ukaiuza katika hayo au watu ambao katika local Bitcoin. Na kama kuna ile video tulituma kwenye grupu ambapo yule Conchester, yule mbunge ambaye alikuwa anaongea akasema, nyie serikali mmefungia hizi bureau de change, lakini kuna watu wanaofanya biashara za mitandaoni kwenye local Bitcoin. Local Bitcoin nimeionyesha hiyo, na watu hizo wanaweza wakafanya hiyo biashara sehemu yoyote. Tukiwa mimi nikiwa huku tunaweza tukafanya biashara na wewe, wewe ukiwa huko unaweza ukafanya biashara na watu sehemu yoyote, kwa sababu teknolojia imekuwa. Sasa hii fedha ni fedha ambayo inapanda thamani, inapanda thamani ukilinganisha na fedha ulionayo ya Kitanzania, ukilinganisha na fedha ulionayo ya dola, au ukilinganisha na fedha ulionayo ya paundi na fedha nyingine yoyote. Mimi nitakupeleka moja kwa moja kwenye historia ili sasa uweze ukajua, je, mimi na fit in vipi? Yani ninapaswa kuingiaje kule? Ndio kitu nachotaka ujione leo kama kweli wewe unahusika au hauhusiki. Bitcoin moja wa Tanzania wanaiuza kwa milioni 105, wengine milioni 98. Je, wewe utataka dola ambayo wewe unaiuza kwa shilingi 2350 dola moja, au unataka Bitcoin moja ambayo utakaoiuza kwa milioni 100? Maana yake mimi binafsi nataka kwa uhalisia, utachagua ipi? Utachukua dola moja ambayo unaiuza kwa dola kwa shilingi 2300 au 500, au utachukua Bitcoin ambayo unaiuza kwa shilingi milioni 100? Kwa hiyo ina maana Bitcoin moja katika mfumo wa kifedha ina thamani kubwa kuliko dola. Sasa nataka kukuthibitishia hilo. Huu ni mwaka jana 2020 mwezi wa 4. Mwezi wa 4 hii hapa. Kila kitu hii ni facts, mimi na share facts, then nyie wenyewe sasa mtaenda mtaona. Hii dola Bitcoin moja sasa hivi ambayo sasa hivi inauzwa milioni 105. Mwaka jana ilikuwa inauzwa dola 6791. Ilikuwa inauzwa shilingi milioni 15. Na kama ingekuwa ina bei mbaya isingezidi milioni 20. Lakini leo imepanda ikafika milioni 100. Je, unajiona wewe ukiwa hapa ukifaidika? Je, unataka kuwa na fedha za kidijitali? Je, unapata ni kwa sababu gani sasa hivi kila mtu duniani anazitaka hizi fedha? Ni kwa sababu hii mwaka jana ilikuwa inauzwa dola 6791, karibia milioni 15. Leo katika maduka ya Tanzania inauzwa shilingi milioni 105. Ethereum ambayo leo inauzwa dola 2500, zaidi ya milioni 5, 6, 7 za Kitanzania, mwaka jana ilikuwa inauzwa dola 143. Nimekuonyesha ile Binance ambayo leo inauzwa dola 350, mwaka jana ilikuwa inauzwa dola 13. Maana yake ni kwamba hii fedha ya kidijitali nimekuonyesha baadhi, umeona sasa hivi thamani yake imeongezeka ukilinganisha na ambavyo dola ipo. Ukiangalia hii coin ya sasa hivi ya Cardano ilikuwa inauzwa 0.032, 0. Ilikuwa inauzwa senti 3, leo inauzwa dola 1.5. Hii Cardano dola 1.5. Sasa nataka tu nikuonyeshe ni kwamba hii fedha sasa hivi ukichukua bei ya sasa hivi, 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 Cardano moja inauzwa dola 1.54, 1.54. Ukagawia bei ya mwaka jana ya Cardano moja ilikuwa inauzwa dola 0.032. Ukiwa na kalkuleta yako hapa, chukua fanya hiyo hesabu, kwa sababu utakuwa unawaelekeza watu. Chukua 1.54 nigawie kwa 0.032, ina maana hii hapa imeongezeka mara 48 times hii Cardano kutokea bei ya senti 3 mpaka kwenda dola 1, maana yake imeongezeka mara 48. Kama ulikuwa umeweka milioni 1 mwaka jana ukainunua Cardano, leo Cardano yako itakuwa imekupa milioni 48. Kama ulikuwa umeweka shilingi milioni 10 ukainunua Cardano mwaka jana mwezi wa 4, leo utakuwa na milioni 480 dola milioni, I mean, utakuwa leo una milioni 480. Sasa sio maneno yangu, hizo ndio facts na ndio endelea duniani. Sasa wewe ukiwa nyuma unasema hivi vitu hivi, ni kwamba you don't know facts, na mimi nakuonyesha fact ili sasa utakachokwenda kuelezwa basi uweze ukakisupport na fact. Hiyo ni fedha mwaka jana tu, wakati dola bado iko iko inarudi rudi nyuma. Hicho ndicho kitu ambacho wewe ungeweza kuwa umekipokea. Tukirudi je miaka 5 nyuma kidogo, ambapo sasa kulikuwa kuna uchaguzi mkuu Tanzania, ambapo rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan alipokuwa anaingia kwenye urais yeye na Magufuli, umeona ilikuwa ni bei gani? Ilikuwa ni bei gani? Ukiangalia Bitcoin hapa nataka kwenda 2015. Wakati hao wameingia hapa nilikuwa nimechagua 2016 wakiwa wameshaka. Ngoja niende 2015. Yes. Juni, September. Hapa. Okay, let us see. Hii hapa. Angalieni kwenye screen, mkishaangalia kwenye screen. Haya, angalieni kwenye screen. Ukiangalia Bitcoin bei yake ilikuwa inauzwa dola 239, shilingi 500,000. Leo shilingi 500,000 ni milioni 105. Leo shilingi 500,000, hiyo shilingi 500,000 ya Kitanzania, wakati Samia Suluhu Hassan rais wetu pamoja na marehemu Magufuli walipokuwa wanaingia madarakani, miaka 5 imepita, ni kwamba bei ya Bitcoin ilikuwa ni shilingi 500,000 ya Kitanzania. Leo bei ya Bitcoin inauzwa milioni 105. Ni biashara gani ambayo shilingi 500,000 itakupa milioni 105? Haujasumbuana na mtu, ipo kwenye simu yako, yani imekaa kwenye simu yako, imetulia, uko nayo. Leo umemtafuta Bwana Malia au ile Dunia au nani, anakupa milioni 105 ili wewe umpatie hiyo fedha. Sasa hiyo fedha ukiangalia Ethereum ilikuwa inauzwa dola 1.3, na ukichukua Ethereum leo inauzwa dola 2540, 2540, ukagawia kwa 1.3, 1.3, utapata hiyo hela yako Imeongezeka. Ngoja nikuonyeshe. Ukichukua 2540 ukagawia kwa 1.3, imepanda mara 1953. Kwa hiyo kama ulikuwa umeweka gari moja, yani umechukua IC yako au umechukua duka lako au umechukua mbuzi wako mmoja mwaka 2015, ukachukua ile hela ya mbuzi ukaingiza ukanunua Ethereum moja, leo utakuwa una mbuzi 1953. Kama ulikuwa umeweka shilingi milioni moja, maana yake hii hapa itakuwa ile milioni moja yako itakuwa imeongezeka mara 1900. Sasa ngoja nipige 1953 mara milioni moja, bilioni moja. B, ungekuwa umeweka milioni moja leo hii, ungekuwa umeweka milioni moja miaka 5 iliyopita, ukanunua Ethereum za shilingi milioni moja, leo ungekuwa una T shillings bilioni moja milioni 953, milioni 953. Hiyo ndio hela ambayo ungekuwepo nayo. Nadhani nimeelezea mambo mengi. Kuwa na cryptocurrency ni fedha, ndio maana dunia nzima inaipigia kelele, ndio maana kila mtu anaongelea. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa ajabu sana usipotaka kujihusisha na watu. Mtu akikueleza unaona kwamba huyu mtu sio. Haya, nimekueleza cryptocurrency. Cryptocurrency cha pili ni digital asset. Cryptocurrency ni digital asset. Hivi vitu nendeni mkaonyeshe, hizi ndizo facts. Waonyesheni mashangazi zenu, wajomba zenu, wasipitwe. Cryptocurrency ni digital asset. Tulinganishe hapa, mimi nitaweka majumba ambapo watu wengine wanaita au makazi, real estate. Hizo ni asset. Alafu hapa tuiweke Bitcoin. Bitcoin. Nimesema hizi cryptocurrency ni digital asset, ni asset. Sasa tufanye mahesabu. Ukinunua nyumba leo haikupi hela leo, itakupa hela baada ya muda. Kwa miaka katika nchi nyingine inakupa miaka 16 kurudisha hela yako. Ulikuwa umeweka milioni 100, umejenga nyumba, itachukua miaka 16 kurudisha milioni 100 yako. Ulikuwa umeweka milioni 30, kodi yako utakusanya kodi ya miaka 16 kurudisha shilingi milioni 30 yako. Ukiwa Dubai, ukichukua nyumba itakuchukua miaka 14 kwa sababu Dubai inalipa vizuri. Sasa tuangalie mwaka 2010. Wewe ulichukua dola za Kimarekani milioni 1, bilioni 2.5 za Kitanzania, shilingi bilioni 2.5 za Kitanzania, mkanunua majumba Dubai, nyie na familia yako na marafiki zako. Dubai inalipa 7%, 7% ambayo ni sawasawa kila mwaka ingekuwa imewapa dola 70,000 kwa mwaka. Sasa hii dola 70,000 ni karibia milioni 150 za Kitanzania, sio mbaya. Mara miaka 11 ambayo tangia mwaka 2010 mpaka leo, ina maana leo nyie investment yenu, asset yenu ingekuwa imewapa dola 770,000. Dola 770,000, karibia bilioni moja na kama 1.7 bilioni Tanzanian shillings. Uko umeweka bilioni 2.5, leo imekupa bilioni moja na bilioni moja na milioni 700. Ina maana haijakurudishia ile hela, itakuchukua miaka 14 ndio ule upate ile bilioni 2.5. Sasa ila mwaka 2010, mwaka huo huo sasa tulinganishe, ungekuwa umeweka kwenye Bitcoin. Sasa huo mwaka 2010, sasa sisemi uweke bilioni 1, uweke sijui shilingi ngapi, nasema tu uweke shilingi 200,000, ambapo ungeweka dola 100 tu, dola 100. Dola 100, bei ya Bitcoin moja, bei ya Bitcoin moja ilikuwa ni dola 0.01, senti moja. Kwa hiyo ukichukua 100 ukagawia hiyo bei, wewe ungepata Bitcoin zako BTC, ungepata Bitcoin 10,000, Bitcoin 10,000. Ina maana dola 100 ingekupa wewe Bitcoin 10,000. Kwa hiyo wewe asset yako sasa hivi ni Bitcoin 10,000, na kipindi kile ulikuwa na jumba lenye thamani ya bilioni 2.5. Sasa bei ya leo ya Bitcoin ni dola 37,500, 500, tuseme 500, 37,500 ndio bei. Ina maana leo hiyo bei yake, manake ungekuwa umepata dola za Kimarekani, dola za Kimarekani milioni 375, milioni 375, milioni 375, dola milioni 375 mara 2,350 ili tuweze tukapata fedha za Kitanzania. Nikichukua hii bilioni milioni 375, milioni 375 mara 2,350 ungepata bilioni hiyo fedha yako ambayo ungepata leo T shilling 881 bilioni 800 milioni 250 milioni 250. Nyumba leo ingekupa, ngoja nipige mahesabu kwenye nyumba, 770,000 mara 2,350, ingekupa T shilling, ingekupa T shilling bilioni 1 milioni 809 500,000. Haya, tulinganishe sasa, tulinganishe katika hizi asset mbili. Nimekwambia cryptocurrency ni digital asset. Kwa hiyo wewe ungekuwa umeweka dola, ungekuwa yani mtaji hapa, mtaji tena, ngoja niandike kabisa ili mweze mkaelewa. Kwa wale ambao mtaji ulikuwa ni T shilling bilioni 2, bilioni 2, milioni 2, milioni 350. Huu ndio ulikuwa mtaji wako, na hapa mtaji ulikuwa shilingi 200,000, T shilling 235,000. Mtaji shilingi bilioni 2 umekupa bilioni 1,800,000 kwa miaka 11, miaka 11. Mtaji wa shilingi 235,000 umekupa bilioni Bilioni 800 budget. Hiyo ni budget ya wizara nyingi sana. Sasa sihitaji kueleza maneno mengi. Hizi namba zenyewe huwa hazidanganyi. Namba zikuonyeshe kwamba leo, je, utaikimbia cryptocurrency leo dunia nzima hii katika hizi fact zote? Kama wewe unaona hautaki, wawekee watoto wako. Watoto wako baadaye watanani. Hii kitu haina cha mimi sijui ni mtu mzima, mimi sijui ni mdogo, sijui mimi ni nani. Hii kitu, hizi assets hizi, unavyopewa hii elimu, dunia yote inahamia huko. Ndio maana leo hii cryptocurrency watu wengi wanakimbilia huko. Ndio maana kuna trilioni, dola trilioni 1.6 zimeingia. Yule mtu aliyokuwa na Bitcoin 10,000 ambaye alinunua kwa kama asset kwa shilingi 235,000, leo ana bilioni 800, bilioni 800. Wakina tajiri gani Tanzania atakufikia hapo? Mtu akiwa na milioni tu 50 anapiga kelele. Sasa hiyo hapo nimemaliza. Ngoja, ukitaka kuonyeshwa nondo nyingine kuhusiana na cryptocurrency ni asset, hii hapa, nenda hapa, ingia hapa, ingia Google mwenyewe. Ukitaka kuingia Google mwenyewe, hizo ni nondo nyingine. Andika katika asset duniani, asset market cap, asset market cap. Tunaangalia asset zote duniani, asset duniani ambazo ungeweza ukawekeza. Ya kwanza ni dhahabu. Dhahabu leo imefika trilioni 12, I mean trilioni 12. Kampuni ya Apple, Microsoft ya Bill Gates. Bitcoin ni ya 10, top 10. Bitcoin ni ya 10, iko katika top 10. Imezidi Alibaba, imezidi Tesla ya Elon Musk, tajiri namba 1 duniani, imezidi Visa zile zinazo za benki yenu zile, JP Morgan, Samsung, nyote mna masimu ya Samsung, wanasubiri kwa Bitcoin. Walmart, Mastercard, Bank of America, mabenki makubwa duniani yanasubiri hii. PayPal, umeona Ethereum ni ya pili, hiyo ni cryptocurrency, iko katika top 40. Unaenda unaangalia Coca-Cola inasubiri, yani inasikilizia kwa Bitcoin na Ethereum. Toyota mnaijua Toyota imekuwepo miaka mingapi, lakini haijaweza kufanya kitu ambacho imefanya Bitcoin katika kipindi cha miaka Netflix yote mnajua. Nike hawa ndio wanasponsor mamipira yote na mamipira yote na mafedha yote yanayoingia katika sekta ya mpira bado inasubiri kwenye cryptocurrency. Kwa hiyo ni kitu gani? Top 100 Bitcoin ipo katika top 10. Hiyo ni asset. Sasa mwenye masikio na asikie. Yaani mimi siku hizi huwa sijui, yani nakupa knowledge ikuingie mwenyewe, ikupasue moyo, uone ni nini ulichokuwa una miss, kafanyie kazi. Simple and clear. Kwa hiyo baadaye kapitie kwa nafasi yako utaweza kuona. Nikawaambia kitu cha tatu, cryptocurrency. Cryptocurrency ni token. Token. Sasa twende nikakupe nondo. Leo kazi yangu mimi ni kukupa nondo tu. Token maana yake ni nini? Token maana yake ni kama yalivyo mafuta, ili ile technology ambayo watu dunia nzima wameichukua, wale teknolojia ile yote hawawezi wakatumia ile teknolojia bila kutumia cryptocurrency. Kwa hiyo wakati wewe unainunua cryptocurrency kama asset, wakati wewe unainunua cryptocurrency kama fedha ya kidijitali au ili uweze ukaitumia sehemu yote duniani, basi kuna watu wengine ambao wanaendesha maprojekti makubwa sana ambayo yanafanyika katika blockchain technology. Sasa yale maprojekti makubwa, ma investment makubwa yanatumia cryptocurrency ya Bitcoin. Sasa au sio Bitcoin, cryptocurrency zote, kwa sababu kila cryptocurrency inakuwa ina blockchain yake. Kuna nyingine ambazo zinatumia blockchain moja zinaitwa layer 2 tokens, lakini nyingi sana zinakuwa zina blockchain yake, na kila blockchain ina solve tatizo la fulani. Sasa duniani sasa hivi mashirika makubwa yameshakuja kuona kwamba tutakapokuja kuzubaa tutaachwa. Moja ya mashirika ambayo yalishaachwa ni Posta. Posta, zamani mlikuwa mnatuma barua, lakini Posta haikujiongeza. Ilivyokuwa haikujiongeza, sasa email zikaja, message zikaja, Zoom kama hivi tunavyofundisha, hatuna haja mimi kukuandikia barua na kupa maelezo ya cryptocurrency kwa sababu kuna Zoom. Lakini kwa hiyo posta sasa hivi ni kama lipo tu, lakini halina faida kubwa kama lililokuwepo nayo zamani, ambapo kulikuwa mna njia nyingine. Sasa hivi mabenki, mashirika makubwa duniani yote yanaona kwamba tukiachwa, yani tukiachwa tumepotea. Sasa na wewe ukizubaa, ukaona dunia nzima inahangaika, ukaanza kuzubaa, unaanza kujiuliza maswali, utaachwa. Hii PayPal watu wengi wanaifahamu, ni kampuni au ni application ambayo unaweza ukatumia kutunza fedha, lakini ukatuma fedha nje ya nchi au ukanunua vitu nje ya nchi. Hii ina watu zaidi ya milioni 360 wanaoitumia. Wameona hizi dola ambazo tunazotumia huku. Sasa hivi umeona PayPal opens crypto services to millions of eligible account holders in US. Wameona sasa hivi tutoe huduma pamoja, tunatoa huduma za kutuma dola, kununua vitu, basi tutoe na huduma ya cryptocurrency kwa sababu dunia imebadilika. Cryptocurrency hatuwezi tukaiacha. Hawa watu wetu milioni 360, hii huduma wataenda kuitafuta kwingine kokote na wataacha kutumia sisi. Kwa hiyo sasa ukiweka ile huduma watu watakufata. Sasa je, ina maana yule anayesema cryptocurrency ni mbaya au hatuitaki, ina maana huyo mtu ana akili zaidi ya PayPal? Ni ukweli ni hapana, kwa sababu ukiangalia huyo mtu anayepinga ni kitu gani amefanya, hamna kitu zaidi ya story. Hii hapa habari iko soft, nani, Forbes, Microsoft, Ernst and Young, Consensus kuifanya to make public Ethereum, ile blockchain ya Ethereum. Nimewaambia hizi blockchain zina pande mbili, kuna upande wa cryptocurrency na kuna upande wa technology. Anasema makampuni yaanze kutumia Ethereum, na kuna makampuni mengi ambayo yanachukua data zao yanazipeleka katika Ethereum, katika blockchain ya Ethereum, katika ile teknolojia na wanaweka project kubwa. Kwa hiyo wale watu ni lazima waitafute Tron, amini waitafute Ethereum kama token, kama ambavyo nyie una gari lazima ukayatafute mafuta. Huwezi ukayakwepa mafuta kama unataka kuendesha gari, na huwezi ukazikwepa hizi cryptocurrency kama unatumia blockchain. Wewe unaweza usitumie, lakini ma project makubwa duniani yanaendelea katika hizi cryptocurrency. Sasa kwa hiyo unafikiria huyo mtu anayesema hii cryptocurrency ni mbaya, yeye ana akili zaidi ya Bill Gates, tajiri namba 2 duniani ambaye amefanya mambo makubwa duniani katika masuala ya teknolojia. Haya, sasa twende. Dubai sets its sight on becoming the world's first blockchain powered government. Dubai imesema mimi naitaka hii blockchain iwe, yani serikali yangu itumie mfumo wa blockchain, na ikishatumia mfumo wa blockchain maana yake ni kwamba cryptocurrency zitatumika. Sasa je, mtu anayesema cryptocurrency ni mbaya, ambayo ndio token inayotumika katika blockchain, ambayo Waarabu walibadilisha hili jiji kutokea kwenye jangwa na kufanya jiji ambalo unaliona kwenye hiyo picha, jiji zuri kuliko yote duniani, ambayo nipo hapa sasa hivi, ambapo sasa wewe, ina maana huyo mtu ana akili zaidi ya mfalme wa Dubai ambaye anasema blockchain sasa hivi itumike katika serikali yangu. Na ukitaka kuthibitisha hilo, nenda kwenye website ya Dubai, inaitwa Smart Dubai. Umeona ni Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, visionary huyu jamaa ndo mfalme wa Dubai. Hadi wazungu wanaingia wanachanganyikiwa katika, anasema sasa hivi hatuwezi tukategemea tena mafuta kutupa fedha, hatuwezi tena kutegemea watalii, haya makorona, tuingie katika blockchain. Wanakimbia kwa spidi hasa, na wewe ukiona wengine wanakimbia, na wewe kimbia hivyo hivyo ili muende sawa. Sasa wengine wanakimbilia huku, wananunua, labda baba yako au babu yako alikuwa anakaa pale Dar es Salaam, anaona wengine wananunua viwanja Masaki, yeye ananunua viwanja Kisarawe. What is that? Yaani wewe unaona watu wanakimbilia kwenye cryptocurrency, wewe unakimbilia sijui kununua mbuzi. Wacha wengine wanunue mbuzi, wewe leo nunua cryptocurrency, kesho unaenda kununua mbuzi 100, mbuzi 500. Angalia hiki kitu hapa. Marekani wameshaanza kutoa digital shares, shares za makampuni Digital share. Wanatumia nini? Wanatumia Ethereum. Kwa hiyo ina maana ni token gani itakayotumika? Ni token ya Ethereum. Hii ni mifano, hizi cryptocurrencies zina matumizi mengi. Hii ni mifano mmojawapo ambazo ukiona zimeandikwa Forbes. Haya, twende sasa hivi, angalia hii hapa. Hii ni Federal Reserve, hii ni Central Bank of America. Imeendorse Ethereum. Ethereum ni blockchain ya ambapo cryptocurrency yake ni ya pili kwa ukubwa duniani in terms ya mapesa, ambapo nimewaonyesha. Iweze ikatumika katika LIBOR. LIBOR ni London Interbank Ordered Rates. Ukiwa unasafirisha pesa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine au benki moja kwenda benki nyingine, rate inayotumika inaitwa LIBOR, London Inter Across the Bank Border, Ordered Rate, rate ambayo inatumika. Wanasema bwana, hivyo haya ni mambo ya kizamani, sasa hivi tumieni Ethereum, inaweza. Kwa hiyo Federal Reserve wame back up Ethereum. Sasa hizo rates zitakuwa zinalipwa kwa kutumia nini? Kwa kutumia dola? No, kwa kutumia Ethereum. Ukija angalia hapa, hii ni Japani. Hii ni leading Japanese financial firm. Leading Japanese financial firm SBI imeanza kutoa huduma ya kukopesha, inakopesha watu cryptocurrencies kwa sababu wamejua tunakuwa tunawakopesha watu dola, ila sasa hivi watu wataanza kukopa cryptocurrency, watahitaji cryptocurrency. Sasa sisi kama tusipoweza kutoa, ina maana sisi kampuni yetu itakufa. Wataenda kwa sehemu zile ambazo wanatoa, wakasema hatutaki kuwa nyuma. Sasa webinar ya leo, somo ninalokupa leo, Mtanzania mwenzangu, simama, jifunze, angalia dunia inaelekea wapi, na wewe kimbia dunia inapoelekea, ndipo pale utakapokuja kufanya. Cryptocurrency zimetengeneza mamilionea zaidi ya 20,000, mamilionea in terms of dollars zaidi ya 20,000. Sasa sisi Tanzania tuko wapi? Kila siku tuko nyuma. Sasa na hicho kitu hatuwezi tukakubali, lazima tutoe hii elimu. Angalia, more institutions are buying Bitcoin. Ma institution, mataasisi makubwa yananunua Bitcoin. Nani aliyesema haya? Ni maanalyst wa benki ya JP Morgan, benki kubwa Marekani. Sasa kama ma institution makubwa yanaingia, angalieni tajiri namba moja na kampuni yake ya Tesla walitoa dola bilioni 1.5, dola bilioni 1.5, matrilioni ya dola ya T-shilling kununua Bitcoin. Sasa wewe ni nani mpaka kusema hii kitu hii, mimi hivi vitu vya nani hivi, ndo yale yale? Hamna. Yani wewe unasema mimi haya yatu, lakini utakuwa umewanyima watoto wako nafasi ya wao kuja kuwa mamilionea kwa sababu wewe ulisema mimi sitaki. Angalieni hii hapa, hii ni BlackRock's Chief Investment Officer anasema Bitcoin itaireplace, itachukua nafasi ya dhahabu. Dhahabu ndio iko top pale nimekuonyesha. Sasa Bitcoin ikija ikachukua nafasi ya dhahabu, maana yake ni kwamba Bitcoin moja ambayo unaiona leo inauzwa milioni 105. Usije ukashangaa hii Bitcoin ikaja ikauzwa bilioni 1 au bilioni 2. Mkiwa mnatazama hivi hivi, leo nimewaambia mwaka jana Bitcoin ilikuwa inauzwa shilingi milioni 15. Miaka 5 iliyopita Bitcoin ilikuwa inauzwa shilingi 500,000. Leo Bitcoin hiyo hiyo inauzwa milioni 105. Usije ukashangaa mwaka kesho au miaka 5 ijayo tunaongea hapa Bitcoin ikawa inauzwa bilioni 1. Hiyo Bitcoin leo inauzwa milioni 105, isije ukakuta ikawa inauzwa bilioni 1. Kwa sababu kama ilikuwa inauzwa milioni 500,000 ikaenda milioni 5, maana yake imepanda mara 10. Ikaenda milioni 50, ikaenda 100,000, ikaenda milioni 50, imeenda milioni 100. Usije ukashangaa kutokea milioni 100 kwenda bilioni 1 au kutokea milioni 100 kwenda milioni 1,000 ni just ikipanda mara 10. Ikipanda tu mara 10, kazi kwisha. Sasa kuna watu watakuja kuiona leo Bitcoin leo inauzwa hivi, watakuja kusema sisi tulisikia. Yaani ningetamani ningemsikiliza yule jamaa. Angalia haya ma investment makubwa ya Australia yanaweka fedha zao katika, wanaweka nani hizi huduma za kibenki wanaziweka katika Bitcoin. Sasa wewe ni nani?
Yaani dunia nzima inakimbia kule hivi, wewe unakimbia huku ambako kwenye mteremko. Hiki kuna kitu kinaitwa DeFi, decentralized finance. Hiki kitu tena ngoja nikitoe kabisa ni hiki kitu maana yake ni kwamba wewe sasa hivi ukitaka kupata mkopo inabidi uende benki, uwaonyeshe barua ya mwenyekiti wa serikali za mitaa, waonyeshe kitambulisho cha taifa, wape barua ya mwajiri wako kama unapokea mshahara ili wakupe mkopo, au uwe na hati ya nyumba, sema natoa hii hati ya nyumba mnipe mkopo. Sasa hivi dunia ishatoka hapo. Sasa hivi wewe ukakutumia simu yako bila kutumia jina, bila kutumia kitambulisho cha taifa, bila kuwa na hati ya nyumba, unaweza ukachukua mkopo sehemu yoyote duniani. Hivi vitu vinaitwa decentralized finance. Kwa nini watu hawaendi kukopa huko? Kwa sababu hawajui. Wangekuwa wanajua wasingekuwa wanahangaika na hii milolongo mirefu. Decentralized finance maana yake ni kwamba huduma zote zinazotolewa katika benki, katika my financial institutions sasa hivi zinatolewa katika blockchain technology. Na kwa taarifa yako, wamelock ndani zaidi ya dola bilioni 100. Hii hapa ilikuwa ni miezi mitatu au minne wakati natengeneza hizi slides, lakini sasa hivi zimeshaingia karibia zaidi ya dola bilioni 100 ambazo zimewekwa mle ndani. Kwa kutumia simu yako, kwa kutumia blockchain technology unaweza ukakopa. Je, ili uweze ukakopa inabidi ufanyeje? Ili uweze kukopa hapa hatuhitaji hati, hatuhitaji barua ya serikali za mitaa, wala huhitaji kuwa na jina, ila kinachohitajika, angalieni kinachohitajika ni nini? Ni cryptocurrency. Wewe ukiwa unataka ni cryptocurrency. Wewe una Ethereum yako hapa, wanakupa huduma. Unaweka Ethereum zako kama rehani, zimetulia. Mwaka jana ilikuwa inauzwa Ethereum moja dola 143, leo inauzwa 2500. Umeweka rehani pale, umechukua mkopo, umefanyia kazi, umeurudisha, unapewa Ethereum yako. Wao hawakujui, hakuna mtu yoyote, blockchain technology inafanya. Sasa hebu niambieni, miaka 5 mabenki yatakuwa wapi? Watu watakuwa wanaenda kukopa huku, hamna usumbufu. Kuna makampuni zaidi ya 100 yamefunga hela, yani wametia hela kule, watu mpeleke cryptocurrency waweze kuwapa mikopo. Angalia hii hapa, Meka imeweka 2.7 billion US dollars, ambapo in reality sasa hivi imeweka zaidi ya dola bilioni 13. Hizi sio current news. Angalia makampuni mengine haya yote haya mamilioni ya pesa. Kwa hiyo watu kuna fedha nyingi sana zipo kule ambazo zimefungiwa zaidi ya dola bilioni 100. Hata hela ya Nike walionayo haipo, haifikii. Hela walioko nayo Coca-Cola haifikii hela ambayo imekuwa imefungwa na watu katika decentralized application. Dunia inabadilika, na mimi kazi yangu ni kukutaarifu. Hii kazi hiki hapa kinatolewa na mabenki, exchanges zinatolewa na mabenki na mabureau de changes na mengine yako, maderivative haya yanatolewa na mabenki, malipo yanatolewa na mabenki, shares, assets hizi zinatolewa na ma institutions, ma investment makubwa. Sasa vyote hivyo unavipata kwenye blockchain technology. Ukienda ukapeleka ukaweka saving, sasa hivi benki mnapeleka wapi? Mnafanya saving katika account. Ukiweka dola, ukiweka shilingi 1000 iwe 2000 katika saving account, itakuchukua miaka 2600 kuwa na shilingi 1000 ipande iwe 2000. Sana sana itapungua, yani itapungua kwa sababu kila mwaka atakuwa wanakukata zile charges. Lakini ukiweka kwa mfano katika Aave, au hii hapa Aave, hii hapa, hii hapa, ukisave, ukiweka tu hela yako ukasave, unapata 7% ya zile Aave zako au Ethereum zako, na Ethereum inakuwa imepanda na wamekuongezea na Ethereum nyingine. Kwa nini watu hawaendi kufanya savings zao kule? Ni kwa sababu hawajui. Wakijua, hata hao ambao wanajidai sasa sisi ni mameneja tunatai, wataanza kutafutana kama ambavyo walitafutana M-Pesa ilivyokuja. M-Pesa imesumbua sana. M-Pesa ilikuwa inapingwa, lakini sasa M-Pesa ikawa inawafikia watu moja kwa moja ulipo ndani. Zamani ikitumwa fedha, mimi labda namtumia bibi yangu yuko Rombo kule Moshi, natuma ile fedha inaenda NBC Moshi mjini, alafu tunatuma kijana Panda basi, chukua hii hela, mpelekee bibi Rombo. Labda kuwepo kuna branch nyingine kule Rombo. Kama haipo, maana yake huduma ya kuwahudumia wananchi wote wa maeneo ya Moshi pale vijijini, lazima wapate huduma pale Moshi mjini. Kama sio hivyo, na hata kama ni ipo kule huduma, maana yake mpaka mtu apande aende pale aitoe. Lakini kwa M-Pesa hela ilikuwa inamfikia kule. Sasa mabenki akaona wateja wetu wote, kwa sababu unapotuma fedha wanapata commission. Wanaona wateja wetu wanachukuliwa na simu, wakaona sasa hivi sasa tuunganike. Ndio maana sasa hivi ukiangalia simu ukiwa na M-Pesa yako, unaweza ukaweka hela kwenye akaunti yako, unaweza ukatoa hela kwenye akaunti yako ukaingiza kwenye M-Pesa. Kwa hiyo mle pale kuna vicharges. Sasa na kwenye cryptocurrency wakifumba macho hivi, siku akija kuamka hakuna chochote, nitakuta kuona ma ATM sijui manini yote yako nje ya business. Sasa mwenye masikio na asikie, ni kwamba Jumamosi, siku ya Ijumaa, no, siku ya Alhamisi nitaendesha mkutano muda kama huu, nitakuonyesha njia rahisi ya kuzikusanya cryptocurrency. Sasa hivi inawezekana sema sasa nimechelewa, zinauzwa bei kubwa. Usijali, Alhamisi nitakuonyesha project ambayo watu wanaifanya, wametengeneza cryptocurrency nyingi nyingi nyingi, kwa sababu hizi project ziko ndani ya blockchain technology. Nitakuonyesha kwa wale wanaotaka kutrade juu yao, kwa wale wanaotaka kuzimaini juu yao, kwa watu wanaotaka sijui kununua, kwenda kununua mwenyewe kwa pesa yako ni juu yako. Lakini mimi nitakuonyesha project ambayo watu wameitumia duniani, imetoa zaidi ya dola bilioni 3 katika wiki 69, wiki 70, dola bilioni au ma Ethereum, ma cryptocurrency ambapo yapo sasa. Nadhani tumeelewana na nadhani kuna kitu kimoja ambacho nimekusaidia siku ya leo, kwa sababu mimi ni furaha yangu kutoa elimu kwa vijana. Na kitu kimoja, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Katika maisha sasa hivi watu wanavyosikia hizi cryptocurrencies zinapanda, watu wanatengeneza hela, yanakuja makampuni fake, sio fake, yanakuja makampuni mazuri kabisa, makampuni mazuri kabisa yanawaambia ndugu zangu, nunueni cryptocurrency, either ni Ethereum, whether ni Bitcoin, za dola 500 au za dola 100 au za dola 300 au za dola 1000. Alafu utupatie sisi. Ukishatupatia sisi, sisi tutafanya trading, alafu tutakuwa tunakupa faida. Tutakupa faida, tutakuwa tunakupa kidogo kidogo, inaingia kwenye akaunti yako. Ile kidogo kidogo haiingii kwenye akaunti yako. Ile hela inaingia kwenye screen, wewe unakuwa unaiona kwenye screen kama unavyoniona mimi hapa. Huwezi ukanifanya chochote, huwezi yani wewe uko huko, mimi niko huku, tuko distance kubwa sana. Hapa nikiandika kitu hapa, mimi nikiandika maskrini yangu hapa, utaya screenshot, utaweza kuscreenshot ndio, lakini huwezi ukapata kile ninachokipata. Kama mimi nikikuonyesha wallet yangu hapa ina hela, umeona? Labda ngoja nikuonyeshe. Kwa mfano labda nikikuonyesha wallet yangu ina hela hapa. Ngoja niwaonyesheni kitu kimoja hapa. Niende kwenye screen share. Ngoja niwaonyesheni kitu kimoja. Kwa mfano, toa hii hapa, ngoja nitoe hii hapa, nitoe na hii hapa. Ngoja niweke hapa. Mtaona, nataka niwape elimu moja kubwa sana ili Watanzania, kwa sababu kunapokuwa kuna vitu kama hivi vinavyopendwa na watu wengi watalizwa, na watu kila siku wanalizwa. Ukiangalia hii wallet yangu hapa, hii wallet yangu inazo troni 6590 ambazo ni sawasawa na dola, tena ngoja nizichore kabisa ili tuelewane, dola 492, karibia shilingi milioni 1 za Tanzania. Sasa hizi hela wewe hapo unaziona, unaweza ukapiga screenshot ukawaonyesha watu, lakini hizi hela wewe unazitoaje? Hizi hela unazitoaje? Utaona kila siku ndio. Umeona leo imeingia kiasi gani? Chukua hiyo hela, kanunulie soda, kanunulie shati. Hiyo hela Iko mikononi mwa kampuni. Inabidi uende kwenye kitu kinaitwa withdraw hiyo Bitcoin yako ambayo ipo katika kampuni, inabidi uende kwenye sehemu cha withdraw. Sasa pale ndipo watakapoamua sasa wao wakupe lini hiyo Bitcoin yako. Wewe uliwapa hela yao, ulivyowapa ile hela yako, si wanafanya kutrade, si wanakuwekea kila siku, wanakuwekea namba. Hiyo namba inasoma kwenye screen yako. Ile namba hauwezi ukanunua nayo chochote. Ni sasa wewe uko hapa kwenye Zoom, nikasema haya, Moleka pokea hiyo, wewe pokea hiyo. Hiyo hela hauwezi ukafanya nayo kitu chochote mpaka ile hela utakapo wewe withdraw. Ukishapata withdraw, waione request yako. Sasa waamue wenyewe, waende kwenye wallet yao, wasend hiyo amount ulio request. Yani wao wenyewe ndio wafanye manually, tuamue leo tukutumie hiyo hela, tuitume kwenye wallet yako, ndio itakuja kwenye wallet yako. Sasa ikiingia kwenye wallet yako ndio inakuwa ya kwako. Lakini wakichelewa hupati. Sasa ikitokea crisis kama iliyotokea kipindi hiki, crisis ambazo cryptocurrency zilishuka, cryptocurrency zimeshuka thamani, zimeshuka thamani. Ngoja niwaonyesheni, zimeshuka thamani. Maana yake ile cryptocurrency uliokuwa umewapa wao, wewe uliwapa cryptocurrency ilikuwa ina thamani ya shilingi ya dola 500 au dola 300 au dola 250, ili wao wakupe dola 400. Leo angalia, ndani ya wiki moja Bitcoin ilishuka 11%. Ndani ya wiki moja Ethereum imeshuka 22%. Ethereum ilikuwa dola 4,000. Ethereum ilikuwa dola 4,400. Bitcoin ilikuwa dola 64,000. Wiki mbili zilizopita ilikuwa dola 64,000. Ukitaka nitakupa hii hapa, hii Binance ilikuwa dola 700. Hii Cardano ilikuwa dola 2.4. Hii Doge ilikuwa ni senti 7, imefika senti 7. Leo imeshuka mpaka senti 3. Hii Ripple ilikuwa ni dola 1.8, leo ni senti 9. Ukija hii Polkadot ilikuwa ni dola 44 mpaka 48, maenda mpaka 50, leo ni dola 21. Kwa hiyo zile cryptocurrency zimeshuka kwa nusu. Sasa zile hela zako zimeshuka mikononi mwao. Sasa leo unategemea wakulipe, watazitoa wapi? Pale ndipo zaidi ya dola bilioni 3 kwenye ambazo watu walikuwa wamewapa makampuni, zile dola zimepotea. Sasa zimepotea sio kwa sababu wamependa, ila zimepotea kwa sababu cryptocurrency zimeshuka. Sasa wewe ambapo ulikuwa umekopa hela ukawapa wale watu, utasubiri na unawezekana usiwaone. Sana sana utaishia kwenda kumkaba ndugu yako aliyekufundisha, lakini hausiki. Ni wewe mwenyewe kufanya research. Sasa hivi tunza fedha zako mwenyewe. Ingia katika program. Mtu akikuletea program, muulize swali, malipo yanapopatikana nani anayeyatunza yale malipo? Akikwambia ise kampuni inatunza, afu kila siku wanatupatia, wale wanakupatia namba, mwambie mimi na wallet yangu hii, nataka hayo malipo ya kila siku yao yanaingia moja kwa moja kwenye wallet yangu. Hawatokubali. Waambie nataka guarantee, tuandikiane guarantee kwa mwanasheria, hawatokubali. Watakwambia terms and conditions applies. Lakini katika blockchain technology unapata kitu ambacho kina guarantee. Nimefanya kazi, malipo yangu nayapata 100% kwenye wallet yangu mimi mwenyewe, na hiyo wallet ninaitunza. Kwa hiyo kuweni makini sana. Sasa hivi watu wameshajua, wa Afrika sasa hivi hawajui hivi vitu, wanakuja, leteni hela tutawafanyia kutrade. Kutrade hamna kitu kama hicho. Wewe unafanya trading, lakini unafanya trading lakini zinashuka, unafanya zinashuka. Makampuni mengi yamekufa, kuna watu wamepoteza fedha nyingi. Hata sasa hivi ukimwambia kitu hataki kukusikia. Sasa nataka niwape elimu. Sasa hivi cryptocurrency blockchain maana yake inaondoa watu watatu wa kukushikia hela yako. Shika hela yako mwenyewe.
Sasa hivi ukiangalia hizi huduma zinazotolewa na mabenki, mikopo, uchukue hati yako uwapelekee. Hasa hivi haya mambo hamna, hata uhitajiki juu na uhitajiki kuwa na jina. Wewe tu kwenye simu yako unapeleka, nimeweka rehani, nimepokea mzigo wangu, nimeufanyia kazi, nimerudisha crypto zangu zimerudi, biashara imeisha. Ndio dunia inapoelekea. Nataka kumtumia Catherine Paul ela Tanzania. Sipaswi kupitia Western Union tena, sipaswi kupitia mimi mwenyewe natuma kwa simu tatata, kapokea. Tuko vizuri? Ndio. Biashara imeisha. Hapo mambo yanakuwa super. Sasa haya mambo watu wanakuja na maambasada wamevaa suti, wekeni hela utapata. Usidanganyike. We unampa leo Ethereum yenye labda Ethereum moja. Ethereum moja. Natoa mfano, au uko umempa Ethereum moja mwaka jana. Ethereum moja inauzwa dola 143. Akasema nitakupa dola 300. Nitakupa Ethereum yenye thamani. Wewe umempa leo Ethereum moja, tuelewane. Umempa Ethereum moja inauzwa dola 143. Akamwambia mimi nitakurudishia Ethereum yenye dola 300 baada ya mwaka mmoja. Nitakuwa nakupa kidogo kidogo. Leo Ethereum inauzwa shilingi dola 4,000. Leo Ethereum yako ungejishikia inauzwa dola 2,000, 2,500. Yeye hatokupa dola 2,500, atakupa Ethereum yenye thamani ya dola 300. Wewe hebu tuelewane, naomba nirudie tena. Hiki kitu mimi kilishawahi kunitokea na ndio maana nawasisitiza, akili kichwani. Akili kichwani. Naandika hapa ili ndugu zangu tuweze tukaelewana. Fanya kazi yako mwenyewe, jiwekee kitu chako mwenyewe, jitunzie hela zako mwenyewe. Nakupa mfano hapa. Leo mtu mwaka jana Ethereum moja ilikuwa hii hapa, ngoja tena niandika. Ethereum moja ilikuwa ni sawasawa na dola 143. Huyu jamaa akakwambia mimi nitakupa ile thamani ya Ethereum mara mbili. Maana yake mimi nitakupa dola 100, Ethereum zenye thamani ya dola 300. Hayo ndio makubaliano yenu, kwamba nipe leo Ethereum yenye thamani ya dola 143, afu nitakuwa nakupa dividend kila siku. Ikifika nitakupa Ethereum zenye thamani Ethereum yenye thamani ya dola 300. Wewe utafurahi sana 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 sana, kwa sababu unaona utapata faida. Sasa unasema mimi nawapa Ethereum nawapa Ethereum 10 zenye thamani ya dola 1,400 ili mimi waje wanipe dola 3,000. Sawa? Leo ndani ya mwaka mmoja watakuwa nakupa kidogo kidogo Ethereum zenye thamani ya dola 1, dola ngapi, dola ngapi. Leo inafika ile dola yako 1,400 inakuwa na dola 3,000. Lakini leo Ethereum 10 ambazo wewe umewapa leo zina thamani ya dola 25,000, dola 25,000. Maana yake hakuna kitu chochote ambacho wewe umefanya, yani ni ujinga. Yani wao wenyewe katika, yani wenyewe hawana cha trading yote inayofanyika. Wanajua kabisa sasa hivi cryptocurrencies zinapanda. Tunaita bull run, nitawafundisha. Nyie wewe ukinipa mimi cryptocurrency nikazishika, kesho yake zinakuwa zimeshapanda sana. Leo umenipa cryptocurrency zenye thamani ya dola 1,430. Ikifika miezi mitatu na dola 25,000, hata nikikupa 3,000 leo nishapata faida na bado hiyo hela niko nayo mimi. Sasa hivi hebu tutumieni akili sometimes tuweze tukaona kwamba hivi vitu sasa hivi tuna blockchain inakuja kuondoa ya makampuni ambayo yanaenda kuwaibia Waafrika. Usipeleke hela yako katika sehemu kwa kitu ambacho hauna control nacho. Bora ujitunzie cryptocurrency zako, nimekuonyesha kama asset, alafu uzifanyie kazi. Na kama ukiamua kuingia katika program, ingia katika program ambapo unapokea malipo, umetoa cryptocurrency, unapokea cryptocurrency, na umetoa crypto, unapokea cryptocurrency kwa 100% na hakuna mtu wa kuifunga. Sasa Alhamisi tukutane Mimi nitawapa knowledge ya kutosha. Naomba niishie hapa, nimkaribishe Muoleka. Muoleka, karibu sana. Unaweza ukaongea, nitamkaribisha pia na Eva kutokea Dubai, na at the same time nitakuwa niko naangalia haya message hapa, powerful, mwenye macho aone, mwenye masikio asikie vizuri na kuona thamani kubwa iliyopo katika cryptocurrency na blockchain technology. Huyo ni kiongozi Eva, mnaweza mkamuona. Kifo cha mabenki hicho. Ni kwamba mabenki hayatokufa, ila cha moto yatakiona, kwa sababu hata posta haijafa, ila cha moto wanakiona. Simu za torch, zile simu za mezani hazijafa, ila cha moto sasa hivi tunatumia simu ambayo ni tochi, tunatumia simu ambayo inanipa mimi video call, tunatumia simu ambayo ina calculator, tunatumia simu ambayo ina Instagram, ina Facebook, lakini simu ya mezani ni kupiga tu, hazijaisha, zina coexist, lakini matumizi yake yanakuwa kwa benki zitakuwepo, kuna watu watakao zitaendelea kutumia, lakini wateja wengi huduma watakuwa wanazipata katika decentralized application. Kwa hiyo ndo hivyo. Mwingine kasema Oscar apate sauti, bonyeza mic. Yes, Oscar ise huyo Oscar inabidi muhakikisha kwamba hii material ambayo nimewapa leo mkaifanyie kazi. Muoleka, karibu.
Yes, asante sana Mr. Goodluck kwa presentation nzuri sana, umeweza kuelezea vizuri concerning na cryptocurrency pamoja na blockchain. Ni mimi binafsi nimeweza kujifunza kitu kikubwa sana, nimeweza kuangalia katika hizo sehemu tatu ulizoelezea umuhimu wa hiyo pesa ya kidigitali katika mazingira yote matatu, na ni kitu ambacho nimeendelea kuongeza knowledge ya kutosha, na naamini wale wageni wetu ambao tumewakaribisha watakuwa wamepata awareness kuhusiana na kitu ambacho tulikuwa tunawaambia kwamba tuko kwenye project kubwa, lakini project ambayo inaenda kubadilisha dunia. Na binafsi huwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba this time sisi ndo tumekuwa wa kwanza, ndo mabalozi wa kupata hii fursa. Ni kazi yetu kubwa sana kuendelea kuwaelimisha watu ili waweze kuelewa. Nakumbuka Mr. Goodluck juzi kuna ile sharing ilitokea bungeni, kuna kiongozi mmoja na nilikuwa ni mbunge alikuwa anajaribu kushare na akishauri serikali. Niliweza kuangalia hata wale wabunge ambao walikuwa nao pembeni walikuwa bado wanamshangaa. Kwa hiyo nikagundua kwamba ni kitu ambacho bado Watanzania wengi hawana awareness ya kutosha, na sisi tuna kazi kubwa sana ya kuendelea kuwaelimisha na kuwafungua ili waweze kuona namna gani baada ya kupeleka pesa zao benki au kupeleka sehemu ambako unakuta faida inayopatikana sio kama wanavyokuwa wanafikiria, waanze kujitegemea kwa kuoni pesa yao na kuwa na uwezo wa umiliki wenyewe 100%. Kwa hiyo nashukuru sana Mr. Goodluck kwa good presentation. Nafikiri siku ya Alhamisi kama ulivyosema utatuelezea kiundani zaidi ni sasa, je, hizo coin au hizo currency, digital currency tunazipataje kiundani zaidi, na kwa wale ambao ni wapya hawajajioni kwenye mfumo waweze kuelewa kiundani zaidi. Maana najua wengi hapa bado watakuwa wanajiuliza kwamba walikuwa wanaelezea Bitcoin kwamba je, wataweza kuafford? Lakini ambacho naweza nikawaambia ni kwamba kuna nyingine ambayo tofauti na Bitcoin. Inawezekana leo hii Mr. Ariakula, Madam Catherine, yes, Mr. Rex mkawa huwezi kuafford Bitcoin, lakini tuna fursa ya kuweza kuafford zile coin nyingine ambazo ziko chini sana, ambazo kila mimi na wewe tunaweza tukaafford na watu wengine wakaweza kuafford pia. Kwa hiyo nashukuru sana Mr. Goodluck, na naomba niruhusu maswali na aweze kuendelea na wengine ambao watatamani kuuliza na vitu kama hivyo, nikuachie wewe endelea kuendelea kuhost. Asante sana.
Asante sana Diocles Muoleka. Hebu tumsikize kidogo Richard. Tumsikize Richard. Richard kule kote alipo, kabla ya Richard hajaongea. Bitcoin unaweza ukaiafford kwa sababu Bitcoin unaweza ukaipata kwa vipande, ila kwa kutumia programu ambayo nitakayowafundisha siku ya Alhamisi unaweza hata ukapata Bitcoin 5, Bitcoin 10 sababu ya ile platform. Richard, please karibu.
Yes. Yeah, Mr. Goodluck.
Naam brother.
Yes, mimi nashukuru sana kwa amazing section, na kama tulivyosema leo ilikuwa ni siku ya muhimu sana. Of course tumekuwa na some of people ambao wametujoin. Nahisi kiukweli kuna kitu kikubwa sana wameanza kujifunza, especially alikuwa anagusia Mr. Moleka hapo, maybe 3 days ago bungeni kuna mbunge naye amejaribu kugusia kuhusiana na cryptocurrency.
Na ameonyesha ni namna gani, naye of course alijaribu kuelezea cryptocurrency at least hata tano, yes, ambazo zina trend sana duniani. So like this time mimi naweza nikasema kwa sababu ndo tunaanza na jinsi ulivyoelezea umeshare very powerful. Kwa hiyo mimi nahisi kuna some of people ambao binafsi tumewa invite today wapo, nahisi ni fursa ya kipekee wangekuuliza hata maswali kama wana maswali hapo. Nimemwona Mr. France yuko hapo, nimemwona Madiski yuko hapo, nimeona kuna Mr. Alex na Madam Catherine na watu wengine ambao wameingia leo Zoom meeting waweze kuona. So mimi nahisi ni nafasi ya kipekee wangeweza kuuliza chochote, kwa sababu ndio kwanza wanaanza kupata huu mwanga. So tumewapa very powerful, tumewaeleza, wana join today kuona Zoom meeting first time, wanakutana na kitu ambacho ni very powerful. Kwa kweli mimi nakushukuru sana kwa amazing section, na najua kuna vitu vingi wataendelea kujifunza. Yes.
Asante sana Richard. Najua kuna maswali, watakaokuwa na maswali wanaweza wakaandaa wakajiunmute, wanaweza wakanyosha mkono, kuna kibatoni pale kimeandikwa reactions kama hiki, umeona mimi nimekionyesha, alafu tukaweza tukakuonyesha, alafu wewe unaweza ukauliza swali lako. Lakini naomba tumsikilize dada yetu Eva all the way from Dubai. Ndio tuna train naye na siku nyingine mtamuona akiwa anafundisha. Basi karibu mumsikilize na yeye. Wakati kama una swali lolote, either unaweza ukauliza au ukatuma kwenye message, kwa hiyo vyovyote, lakini tutajibu maswali yako. Karibu sana Eva.
Asante, asante sana. Natumaini nasikika vizuri.
Unasikika vizuri sana.
Sasa sijui nisemeje kwa sababu hii ndio elimu ambayo mwenyewe anakutana na negative news, kwa hiyo anaona hizi ndo zile zile. Kwa hiyo mimi huwa napenda kusema kwamba siku zote kitu chochote ambacho cha teknolojia kimeingia, take time, pata knowledge, kwa sababu knowledge ndio key. Kwa hiyo kwa session ya leo ni kushukuru kwanza Goodluck, umepiga yani presentation yani ya kutosha, imeshiba kabisa kuhusiana na blockchain, kuhusiana na cryptocurrencies, ukatouch zile main currency na of course ziko nyingi, ukaonyesha kabisa na ile market capitalization ambayo ni zaidi ya almost 2 trillion US dollar. Kwa hiyo mtu ambaye ndo nikaandika mwenye macho basi aoni na masikio asikie vizuri, kwa sababu ni kitu ambacho huwezi ukafungia macho au ujifanye usikii kama umesikia. Yani kama hautaifanyia kazi, kama sio wewe basi fanyia kazi kwa watoto wako, kwa ndugu zako, kwa jamii yako. Yani na siku zote teknolojia ikiingia hauwezi ukairudisha nyuma. Goodluck ameelezea vizuri kabisa, kama posta mfano mmojawapo ilivyokuwa before, lakini angalia kutokana na teknolojia tumeenda mpaka tumepata hizi smartphone. Kulikuwa kuna transition mpaka smartphone. Sasa unaambiwa teknolojia inatakiwa uifanye nini? Uichangamkie, kwa sababu ukibaki nyuma ndio unakuja unaachwa nyuma. Kama kampuni ya posta mfano mzuri kabisa, ukiangalia na kampuni mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendesha in a traditional way, lakini sasa sasa hivi ni hivyo, angalia physically sehemu fulani unasafiri nchi fulani mpaka uende physically kukata, unaweza ukabuku tiketi, unaweza ukabuku.
Naona network itakuwa inasumbua, lakini Eva amepitia mule mule kwenye kitu ambacho nilichokuwa naonesha. Kitu nilichokielezea leo ni sehemu ndogo tu.
Nilichokielezea leo hakiwezi kikakusaidia wewe kutengeneza fedha, ila nitakachokuonyesha Alhamisi ijayo. Eva naona amerudi. Swedi, nitakupa nafasi kiongozi, nimeona mkono wako. Okay, Eva karibu.
Nilikuwa naendelea kuongea sasa nimeona kuna asante sana Gudi.
Network ilisumbua. Karibu.
Nilikuwa naendelea kuongea mara nashangaa, nimeshangaa mara asante sana. Kwa hiyo nilikuwa naelezea jinsi teknolojia inavyoenda mpaka mifano ya hiyo ya M-Pesa. Kabla ya hapo ulikuwa ndio hivyo vyote vile mnaviona na vingine ambavyo tumevishuhudia. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika ulimwengu mwingine kabisa wa blockchain technology na cryptocurrencies. Kwa hiyo vitu kama hivi vikija wanakuambia it, otherwise utakuwa behind na kuwa tu mtumiaji wakati ulitakiwa kupata pia faida wakati inaanza, ili na wewe pia uwe mshiriki na mmiliki wa katika hiyo teknolojia. Kwa hiyo niseme niwapongeze sana wote ambao mmehudhuria na wengine ambao naona network zilikuwa zinawasumbua wanaingia na kutoka, lakini hii kwa sababu ni recorded, kwa hiyo wataipata vizuri na session ya training itaendelea, ni kama Goodluck alivyosema Alhamisi. Sasa kwa wale ambao watajiuliza, je, na mimi je nitapataje kwa kutumia labda hela nyingi au nini? Hapana, it's very affordable. Mtaonyeshwa jinsi ambavyo na cryptocurrency nyingine na platform tunaotumia na jinsi ya kukusanya cryptocurrency ambapo ni affordable na kuweza kufika mbali mbali na wewe kuwa mmojawapo wa milionea kama una dream ya kuwa milionea wa US dollar, sio wa Tanzania shillings, kwa sababu wa Tanzania shillings wako wengi, naongelea wa US dollar. Kwa hiyo niseme niwapongeze, na kitu kikubwa zaidi kama Goodluck alivyokielezea decentralized. Tunapoelezea decentralized system hii, kila kitu ni mwenyewe unaimiliki ndani ya simu yako. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakwambia subiri, subiri muda fulani, sijui tutatoa ndani ya siku mbili, ndani ya wiki, sijui ndani ya miezi, mara ikadisappear. No, it is right on your digital wallet, ambapo ni the same way kama unavyokuwa na pesa yako iko ndani ya wallet yako hiyo ya mkononi, hiyo wallet ambayo unaikaga mfukoni. Sasa ile kama ina T shillings ile, ina maana tayari una hela yako pale. Kwa kama una hela yako pale, uwezi ukasema sasa nitaitoaje? Either niitumie au nihifadhi au nibadilishe kwenye hela ya nchi nyingine. Kwa hiyo kwa mfano kama nina T shillings milioni 1 iko ndani tuseme katika ile wallet yangu kwenye mfuko wangu. Kwa hiyo pale nitaitumiaje? Naweza nikaendelea kuhifadhi au naweza nikaifanya nini? Nikabadilisha kwa US dollar kama nasafiri ili niweze kufika mbali. Kwa hiyo the same scenario, sasa hii ni digital wallet. Kwa hiyo hela iko right there. How to use it, how to do it, it's absolutely wewe mwenyewe utakavyoitumia. That is very powerful, na ndio maana tunatoa elimu na ndio maana tunapenda watu wengi pia wafike mbali, wapate hii elimu, wapate hii kitu cha freedom katika masuala haya. Sasa naomba niishie hapa kwa leo. Labda kama Goodluck alivyosema kukaribisha maswali. Najua watu watakuwa na maswali, basi watoe maswali ili waendelee kuelewa zaidi. Shukran sana, back to you Goodluck.
Swedi, Edita, amini Eva umeongea vizuri sana. Nadhani kila mtu ameweza kupata, amepata yani kule ulipogusia kwa kila kitu tunapoelekea, na nadhani watu wote wamemsikia, sio mimi peke yangu, mnaona experience yake. Swedi, please karibu.
Yes. Asante sana Mr. Goodluck kwa big presentation.
Nashukuru.
Asante sana Madam Eva, Mr. Moleka na Mr. Rich. Of course tumepata kitu kikubwa. Katika harakati zangu siku ya leo nimekutana na prospect mmoja akajaribu kuniuliza kwamba platform hii ambayo tunaitumia haiwezi kucorrupt. Akalinganisha sehemu moja kwamba internet ilivyokuja ilikuwa na mfumo wa kwamba itakuwa imara sana, lakini akazungumzia kwamba katika uimara huo kuna muda unakuta internet yenyewe inakuwa inasumbua. Sasa akauliza, je, endapo labda hela ikisheki unaweza kumuuliza nani? Asante sana.
Nashukuru sana na nimefurahi hilo swali kwa sababu jana nilikuwa niko na meeting na wamama wawili ambao waliniuliza hilo swali. Leo nimeongea vitu viwili. Kuna teknolojia inavyokuja, ni wewe mwenyewe unakuwa unajitunzia mwenyewe mikopo yako, unahangaika na mikopo yako mwenyewe, assets zako, transaction zako zote ni sawasawa na fedha zako ukizitoa benki ukajiwekea mwenyewe kwenye safe yako au ukajiwekea kwenye mkoba wako, wewe mwenyewe ndio utakuwa responsible. Na hizi fedha hazipo katika website, kwa sababu ukiongea katika website zitakuwa ziko, kuna mtu ambaye anakuwa kama ni custodian wa hicho kitu. Lakini zinapokuwa katika blockchain technology, wewe mwenyewe ndipo ndio unayekuwa responsible. Kwa hiyo inapokuwa katika wallet yako, alafu internet ikawa imesheki kwamba labda simu yako leo haipati mtandao, si ndio? Kwa sababu huwezi hakuna maelezo yote ya kusema kwamba internet imesheki, hicho kitu hakipo. Internet ni frequencies ambazo zipo, yani zipo duniani. Ni wewe tu kuwa na provider. Kama ni Vodacom anaweza akazichukua, kama ni nani akaprovide kwa watu. Lakini internet ni frequencies ambazo zipo kama ilivyo hewa, ambavyo ukiwa yani internet haiwezi ikaondoka. Labda useme kwamba internet iondoke duniani, hapo sawa, lakini hakuna, yani mtu akisema kwamba internet imesheki, haelewi anachokisema, kwa sababu internet kusheki maana yake ni nini? Labda useme tu simu yangu leo haina mtandao, toa line ya Voda, weka line ya nani ya Airtel, pata wallet yako unayo wewe mwenyewe, umeisave wapi? Ni juu yako wewe mwenyewe ndio uko, hakuna mtu yote kwenda kumuuliza. Yani ni sawasawa wewe uende umeweka hela yako kwenye mfuko wako, alafu uende benki, jamani, hela yangu iko wapi? Kwa sababu hakuna, yani mtu yani aelewa maana ya internet. Akishaelewa maana ya internet, hakuna kitu chochote internet kusheki, kwa sababu cryptocurrency hazipo kwenye internet. Cryptocurrency zipo kwenye wallet, na hiyo wallet ipo katika device yako, katika simu yako. Na simu yako ikiibiwa, maana yake ni kwamba wewe una maneno 12 ambayo yanaitwa recovery phrase, ambayo wewe mwenyewe umeyatunza. Hii simu ikipotea, kibaka akaondoka nayo, hawezi kuaccess akaunti yangu kwa sababu ina password, ina kila kitu. Umeona, wewe simu yako imepotea au imelipuka, maana yake unachukua yale maneno 12 unayahamishia katika simu nyingine au unayahamishia katika kompyuta nyingine, kitu unakipata. Dunia imebadilika, yani ndo utamu huo. Kwa hiyo mwambie internet ikisheki, mwambie internet ikisheki ikarudi nikaipata, kitu changu kiko pale pale. Nataka nikuthibitishie, kuna jamaa mmoja amededi, yani amefariki. Ana wallet ilikuwa ina bitcoin za dola milioni 200. Bitcoin za dola milioni 200. Dola, sio tishin, dola milioni 200.
Yes.
Hakuna mtu yote dunia hii anaweza akazipata isipokuwa wakamfufue yeye mwenyewe aseme maneno 12 ya hii wallet yako wapi. Na familia yake imepotea, yani ile kitu imepotea kwa sababu zitakuwa milele na milele zitaendelea kuwepo, lakini hakuna mtu yote atakayezigusa hata ikija ikasheki, mpaka mwende mkayapata yale maneno 12 muyapate. Kwa hiyo security iliyopo huku ni security ambayo imewafanya trilioni milioni mia, trilioni 1.6 dola zitoke huko duniani zitunzwe na watu wajitunzie, including mimi, including Eva, including watu wengine wote. Hakuna sehemu salama ambapo utaweza kutunza hela kama kwenye wallet yako. Hakuna, sio benki, sio kwenye nani sehemu yoyote. Utapita nayo airport, una shilingi bilioni 5 hapa, hakuna mtu yote akusumbua. Kwa hiyo natumai umeelewa, limeeleweka swali lako.
Yes, asante sana.
Una jingine? Una jingine?
Hapana.
Ila siku ya Alhamisi walete wale wote, nitawaonyesha Ile program ambayo imekuwa connected na wallet yako.
Hapana. Asante sana.
Sitaki kuongea mambo mengi, mimi nataka niwaonyesheni tu application, usalama uliopo, hela iko wapi, 100% nimeipata hivi nini. Ukitaka kufanya unafanyaje? Chukua hii wallet, wape watu. Simple and clear. Elimu nitapata wapi? Njoo kwenye webinar. Utaki kuja kwenye webinar, mfate Mwoleka, mfate Richard, mfate Rama, mfate Swedi, atakueleza huko huko. Lakini mimi kazi yangu ni kukuonyesha katika picha kubwa, alafu watu wanaweza kuipata.
Okay, asante sana Mr.
Kama kuna mwingine ana swali, haya basi natumai
Goodluck.
Miski, Miski, Miski namuona hapo Catherine, au kwa leo mpo nani?
kila kitu.
Kama una chochote cha kuuliza uliza, be free.
Naona basi watakuwa wamepata na wanatafakari. Alhamisi njoni na watu wengi, kwa sababu ukishakuja na watu wengi ndo fursa yako ya wewe kutengeneza pesa. Niwaonyeshe mtakavyoweza. Kwa hiyo kutafuta dada yako, kaka yako, marafiki zako, walete kwenye webinar alafu tutaenda. Otherwise mimi nawatakia jioni njema. Nashukuru sana kwa kila mtu ambaye amehudhuria hii webinar. Tukutane Alhamisi. Kwa wale wanaopenda Kiingereza saa 3, saa 4, saa 3 usiku ya Tanzania tutakuwa tena tunaunguruma kwa lugha ya Kiingereza. Tunaenda ku launch project 100 Days of Transformation. Ni kwa watu wapya sio okay, anaweza asiingie, lakini kwa mtu kama Mwoleka mnaweza mkaenda, mnaweza mkajoin zile webinar zetu, lakini sana sana Alhamisi ndio itakuwa fire. So mimi nawatakia tu siku mwema na Mungu awabariki. Tutaonana Alhamisi. Bye.
Bye.